Jina lako?
Jina langu naitwa Yusufu, kocha wa Eagle City Sports Club.
Nyie ndio mmepoteza hapa siku ya leo.
Nilipoteza mechi
Kwanza mchezo ulikuwaje kwa upande wenu?
wa nani kama hivi ugeni wa mashindano umesababisha tukapoteza mechi.
Sawa. Kitu gani labda uliwaambia wachezaji mara baada ya kuona mmesharuhusu magoli?
Cha kwanza mpinzani wetu tulikuwa hatumjui, ndio maana tungekuwa tunajua mpinzani wetu yukoje ila kwa hapo tulipofika makosa tuliyopata, najua tukakaa kwenye viwanja vya mazoezi, tutajua tufanya kazi.
Chochote cha kumwambia mdhamini wa mashindano kwa maana ya Vunja Bei?
Tunashukuru kwa kushiriki.
Kwa majina naitwa Saidi Chitaula, mwalimu wa Young Stars.
Sawa. Teacher, hongera kwa mchezo na hongera kwa ushindi. Pengine labda kitu gani ambacho ulikuwa nacho kwenye mchezo wa leo na ukahakikisha timu yako imekifanya na imekwenda kupata matokeo?
Asante. Sisi tumekuja kucheza mashindano, kwa hiyo tumewaambia wachezaji umuhimu wa mashindano na nini malengo yetu, na tunashukuru Mungu kwamba tumepata nafasi, vijana wametumia, japo timu haikucheza vizuri vile ambavyo sisi tunatarajia na tumeizoea, lakini yote kwa hiyo tunajua sababu kwamba hapa tulipumzika baada ya kucheza finali ligi ya mkoa, tuwaruhusu watoto wapumzike kidogo. Kwa hiyo naamini baada ya mchezo huu tutaanza kutengeneza uwezo upande tena kama mwanzo.
Malengo ni nini kwenye mashindano haya?
Lengo letu kuwa mabingwa, tunataka milioni 10. Tunataka milioni 10. Kwa hiyo tunapambana kadri ya Mungu alivyotujalia.
Sawa. Timu yako mimi kwa binafsi nimeona imecheza vizuri sana. Lakini wewe umesema imecheza vibaya kama sio vile ambavyo ulitegemea. Pengine labda nini, sehemu gani labda umeona kulikuwa kuna mapungufu zaidi mpaka kuonekana timu imeflop kama ambavyo ulikuwa unazungumza?
Kwangu mimi kama mwalimu wa Young Stars, uwezo wetu wa kujilinda ulikuwa uko chini, opponent walipata nafasi washindwa tu kutumia, lakini pia uwezo wetu wa kuwa push opponent team ulikuwa uko chini sana. Tungeweza kuwa push vile ambavyo tuna push katika game zingine kama kwenye ligi ya mkoa na nyuma, huenda tungepata ushindi mkubwa kuliko huu.
Sawa. Chochote cha kumwambia muandaaji wa mashindano haya kwa maana ya Vunja Bei mwenyewe?
Cha kuambia kwamba tunawashukuru wamefanya mpira Iringa uchezwe, lakini pia kuna vitu vya kurekebisha, nadhani na kamati yake wakikaa warekebishe. Mfano gap kati ya zawadi ya mshindi wa kwanza milioni 10 mpaka mshindi wa pili milioni 3 ni gap kubwa sana, inatakiwa kurekebishwa. Lakini pia idadi ya timu zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba zimetokea timu hewa nyingi sana. Kuna timu hazina uwezo kabisa, kwa hiyo ile hamasa wanatarajia, mimi nadhani kuna sehemu inapungua, lakini kuna timu hazifiki kabisa viwanjani, maana yake ni timu hewa zilikuwepo. Sasa hii waliangalie, wasizani tu kwamba kila anayeandika na timu. Kuna watu wanafuata jezi, soksi na milioni 10 hiyo, hawana timu, hawana uwezo wa kupata wachezaji, wanakurupuka kwa sababu fomu ilikuwa bure. Inaleta shida kidogo. Naamini wasikivu wanaweza kurekebisha, wakati mwingine tukacheza mashindano bora zaidi.